Mtoto wa neema. Vijana ni vyombo vizuri tena vyenye thamani vya kutumainiwa na taifa lote. Vijana ni vyombo vizuri.
Habari zenu mabibi na bwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Masifa Entertainment. Mko nami Papa Masifa PDG Bichele, niko hapa leo nitakwenda kuweza kuwasiliana au kupenda kujua ni jinsi gani ndugu Joshua Promise anajipanga mwaka huu, ikiwa ni mwezi wa tatu sasa hivi toka aachie kazi yake ya Ese Alokela video, na ameweza kutuachia wimbo wa unaitwa Vijana wa hii ni audio, lakini hatujui video itatoka lini, na tutakwenda kumpigia simu kujua ni kitu gani kinaendelea. Na mpigia ndugu Joshua Promise, tutakwenda ya vijana kwa sababu tumesikia wimbo wa vijana, ni sijui ni kitu gani kimekufanya uimbe wimbo huo wa vijana.
Ndiyo, nashukuru sana ndugu mtangazaji kutoka Masifa Entertainment. Na kunitafuta pia ni kunijali, ni kwamba ndiyo nimekuwa kimya kidogo kadri ya miezi mitatu imepita, lakini kazi ziko nyingi, lakini miongoni mwa kazi ambazo zipo nyuma ni nyingi, ila miongoni mwa hizo kazi nimekuja na vijana.
Ndio.
Na umeuliza ulitaka kutuambia nini mpaka utoe wimbo kuhusu vijana.
Ndio.
Najua vijana ni tawi moja tegemezi kwenye familia na kwenye sekta nyingi katika ulimwengu tunaoishi.
Ndio.
Ukizingatia kwenye familia inawategemea vijana kama jinsi nilivyozungumzia, kwenye nchi inawategemea vijana, na ndio maana hata Rais marehemu hayati John Pombe Magufuli alikuwa anawasihi sana vijana wafanye kazi, sio wazee, walikuwa ni wa vijana zaidi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nilikuja kugundua hata kufa kwa Yesu Kristo alikuwa aliweza kufanya kazi yake akiwa kijana, na maandiko inatushuhudia sisi ndo tuna nguvu, sio wazee. Wazee ni watu wa maono, sisi ni watu wa ndoto, sisi ni watu wa maono, lakini vijana ni miongoni mwa watu ambao wana nguvu na wanaweza kujituma kufanya kitu ambacho wazee hawawezi kufanya.
Ndio.
Lakini sasa hao hao vijana tegemezi, ukiangalia wanaanza kuwa disappointed wazee wao, ama tuseme wazee wetu, maana ninapozungumza vijana nimo ndani ya huo vijana pia.
Ndio. Ndio.
Sasa nimekuja kuwakumbusha tukijua kwamba tunapotegemewa tunatakiwa tuishi vipi kwa vile tunavyotegemewa, ili mradi zile credit zizidi kuturudilia sisi, kwa sababu tunapofanikisha ama kutoboa katika njia yoyote ile, tunasahau kama tulishauriwa, tulilelewa na tuko tegemezi hapo mbele kwa ajili ya familia.
Ndio. Ndio. Na asante sana ndugu Joshua Promise. Sisi kama Masifa Entertainment kazi yetu ni kuangalia na kufanya yale ambayo mashabiki wetu wanatuulizia kufanya.
Ndio,
Tukisikiliza wimbo wako wa vijana, kuna like nikisikiliza mimi kama nasikia kama unaimba kwenye hisia, yani kuna kile kitu ina, like you know, unaimba kwenye hisia zako zote. Ni kitu gani kimekufanya wewe, kuna kitu gani? Nafikiri najua umeshatuelezea kuhusu vijana, lakini umeimba nyimbo nyingi, tunakujua wewe ni mwimbaji wetu mzuri, nguli kwenye gospel hii, na watu wengi wanafahamu hilo, lakini kuna ile ambayo tumeona kwenye umetia kama zaidi kwenye wimbo wa vijana ambao unajaribu kuambia vijana.
ndio.
Kitu gani kimekufanya wewe utie like emotion, like umejitia, umejitoa, yani I don't know, sijui kama unanielewa, sijui unaweza tuambia kitu gani kuhusu hilo ndugu Joshua Promise.
Sawa, nimekushukuru sana. Hisia katika wimbo huo, kwanza nilitaka nivae uasilia kama kijana. Kwa hiyo nilipokuwa na uhubiri ama na uimba ule wimbo, nilianza kuanza kujihubiri mwenyewe, na nikataka niubebe na hisia zote, nikiwa na usongo ama wivu wa kuona tunavyotegemewa na tunakoelekea sivyo jinsi wanavyotarajia kwa wale wanaotutegemea.
Ndio. Ndio.
Na yawezekana hii ikawa ni kengele ambayo itakawafikia vijana wengine na kuwakumbusha, ni jumla ya vijana wakiwemo wanaume na wanawake pia. Kwa hiyo hisia imetokana na kitu gani?
Ndio.
Ni ule usongo na wivu kuona mabadiliko yetu yanakuwa ya utofauti na kuwa disappoint wazazi ama wazee ama jamii nyingine inayotegemea watu kama sisi vijana.
Ndiyo. Ndiyo. Na okay, asante sana ndugu Joshua Promise kwa gisi. Nataka tuongee kwa sababu sisi tuliweza kuongelea kuhusu wimbo wako wa vijana kupitia Masifa Entertainment, na sasa hivi tuko na wewe kwenye live, watu wanakusikilizia.
Ndio.
Nataka utuambie na uambie vijana wa leo na vijana wenzako kitu kimoja kwa kumalizia pia.
Vizuri sana. Ushauri ambao naweza kutoa kwa vijana ni kwamba kwanza tufanye kila tunachoweza kukifanya kama vijana, lakini tusisahau kama Mungu yupo, na mpaka tuwe vijana hawa, msingi wetu umetoka kwa wazee.
Asante sana.
Kwa hiyo tukiubomoa, hata kukua kwetu kutayumba hapo mbele.
Ndiyo.
Inabidi tukae katika misingi ya kuzingatia wapi tulikotoka na kitu gani tulichokichota ama kuambiwa hapo nyuma, na huku tunakoelekea, je, bado tuna kile kitu tulichokiambiwa ama tumekwisha kipoteza?
Ndiyo.
Na tukipotea, basi ninaamini ile kauli ya mzee kwamba asiyefunzwa na wazazi, nina uhakika dunia itatufunza hapo mbele.
Ndiyo. Ndiyo. Sasa okay, sawa, okay, tumesikiliza audio, watu wanauliza au sisi kama vijana tunataka tuone video au tutegemee lini video itakuwa kwenye YouTube, au tutakwenda kuona kazi hiyo kwenye ikiwa video kwenye YouTube, tutegemee lini itatoka kazi hiyo?
Ni vizuri, location tayari tumefanya muda mrefu, kama nilivyosema, si huo tu, tuna nyimbo nyingi tumezifanya location, lakini miongoni mwa hizo vijana tumeanza.
Ndiyo.
Nina uhakika mpaka tutakapofika mwishoni mwa mwezi huu kazi itakuwa imetoka, lakini katikati ya mwezi huu, na naposema katikati ya mwezi huu nikiwa na maana tariki 10 na kwenye hizo tariki 10 na ikipita hapo haijatoka, basi litakuwa liko chini ya uwezo wangu, juu ya uwezo wangu, nikimaanisha management na vitu fulani nimefanyia kazi, lakini nina uhakika katika hizo tariki, si kwamba ni lini sasa, hata na mimi yawezekana ukani surprise kwa liki kwenye
Ndiyo. Ndiyo.
Najiuliza ni jaribu gani walilokumbana nalo, najiuliza ni pepo gani iliyoingia
simu yangu naanza kushare, lakini katikati tu hizo siku itakuwa imetoka tariki 10 na tariki 10 na
Okay, asante sana kwa kumalizia ndugu Joshua Promise.
vijana, najiuliza ni jaribu gani walilokumbana nalo, maana vijana wa leo jamani hawashikiki, tabia za vijana shetani amewapiga meleka chini, maana vijana wa leo
Nataka tena uweze kuimba kidogo kwa kuweza kukumbusha vijana kile uimbe katika ule wimbo wa vijana, uweze kuwakumbusha kitu kimoja kenye umeimba kule ndani ambacho kenye labda kuna watu ambao hawajasikia wimbo huo waweze kwenda kuusikiliza kwa kidogo tu, kwa dakika kama ni second kama 30 tu tunakupatia ndugu Joshua Promise waweze kukusikiliza kupitia Masifa Entertainment. Karibu.
Najiuliza ni pepo gani iliyowingia vijana najiuliza ni jaribu gani walilokumbana nalo, maana vijana wa leo jamani hawashikiki.
Asante sana ndugu Joshua Promise, tusimalize utamu kwa wale wote ambao wanatusikiliza kupitia Masifa Entertainment. Wimbo huo uko online kupitia
Maisha yako bila Yesu ni bure.
ni bure
channel ya ndugu Joshua Promise.
Kabidhi maisha yako ili uwe salama.
Ukiandika Joshua Promise kupitia
vijana,
Kijana mwenzangu, maisha yako bila Yesu ni bure.
YouTube wimbo wa vijana,
ni bure,
Kabidhi maisha yako ili uwe salama.
wale vijana ambao kiukweli
uzima wa milele,
Uzima wa milele
kuhusu na kuingilia
uzima wa milele,
unapatikana mikononi mwake,
utakuta
mwanaume
Mfalme
wimbo
wa
wa amani,
kwenye YouTube,
wanaume,
yeye ndiye kimbilio letu.
na wale wote ambao
pana jina wake,
Uzima wa milele unapatikana mikononi mwake, Mfalme wa amani, yeye ndiye kimbilio letu.
wanasikiliza kuendelea YouTube ya
Kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna usalama, utakavyo vipo kwake, njoo tujiunge kwake Yesu kijana.
Bye bye.
Kijana mwenzangu, maisha yako bila Yesu ni bure.
Hata uwe maarufu ufume, umiliki majumba na magari, kijana wewe ni bure.
Kabidhi maisha yako ili uwe salama. Kijana mwenzangu, maisha yako bila Yesu ni bure. Kabidhi maisha yako ili uwe salama.
Ona uzima wa milele, sisi tupo kwake, yeye ndiye kila kitu.
Uzima wa milele unapatikana mikononi mwake, Mfalme wa amani, yeye ndiye kimbilio letu.
Roho na mwili vina usalama kwake, uzima wa milele.
Uzima wa milele unapatikana mikononi mwake, Mfalme wa amani, yeye ndiye kimbilio letu.
Kelele mama. Vie nanga Pasteur Ngomoe, Nzambe apambola yo.